Maendeleo endelevu.
Mwenyekiti wa Chemba ya Biashara ya Wanawake Jackline Maleko amesema Watanzania wanashabikia uwekezaji wa mafuta na gesi kwa maneno badala ya kuangalia fursa zilizopo kuanzisha miradi na kujipatia kipato. Akizungumza wakati wa kongamano la nne la watoa huduma kwa sekta ya gesi na mafuta, Maleko amesema zipo fursa nyingi hususan za kutoa huduma za vyakula, ujenzi, usafirishaji, nyumba za kulala wageni na mafunzo ambavyo wawekezaji hutumia mawakala wa kutoka nje. Naye mwakilishi wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi amesema wanahitaji kutoa elimu kwa wananchi katika sekta ya gesi ya LNG na wameweka madawati ya maulizo katika kila wizara ili kukusanya mahitaji ya Watanzania wanaotaka kuingia katika biashara ya mafuta na gesi.
Ninapenda kuwaasa Watanzania, hii fursa ya kuwa na gesi na oili tunaishabikia kama vile mpira. Badala ya kuwa wachezaji tunakuwa washabiki, na ile kuwa washabiki tutashtukia wenzetu wanafaidi kuliko sisi. Mnavyofahamu sasa hivi soko la Afrika Mashariki lina allow free movement of goods and services. Sasa kama linaruhusu namna hiyo, alafu sisi ni watazamaji hatushiriki, tukaangalia fursa mbalimbali zinazotokana na oil and gas, tutabaki kuandamana, tutabaki kulalamika, wakati ambapo serikali imefanya juhudi za makusudi kuwa hata na sera ya public private partnership kuwezesha sekta ya binafsi kwa kushirikiana na serikali kuchukua fursa kama hizi.
Sasa ni nchi ambayo kwamba kama tutaweza kuzitumia rasilimali zetu vizuri, kama tutaweza kuweza kuweka mikakati kabambe ya kiserikali ya kuweza kukuza uelewa kwa Watanzania leo wengi, tukaweza kuondokana na ile mitazamo hasi, tukajikita zaidi katika kufanya kazi, tukajikita zaidi katika kuangalia kwamba soko linataka nini.
Wafanyabiashara katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wameaswa kuchangamkia fursa za kibiashara na uwekezaji zilizoko kwenye soko la pamoja badala ya kutegemea masoko yaliyoko nje ya jumuiya hiyo ili kuharakisha ukuaji wa uchumi. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Leonard Masale wakati akifungua maonesho ya 11 ya kibiashara ya Afrika Mashariki yanayofanyika mjini Mwanza. Wizara ya Maliasili na Utalii imeibuka mshindi wa jumla kwenye maonesho hayo yanayofikia tamati Septemba 5 mwaka huu, ambapo mwakilishi wa wizara hiyo Happiness Kiemi ametoa wito kwa jamii kujenga utamaduni wa kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini.
Napenda kuwahimiza wafanyabiashara wa nchi zetu kuchangamkia fursa za kibiashara na uwekezaji zilizoko katika soko la pamoja la Afrika Mashariki, kwa kuwa soko hili lenye watu wapatao milioni 140 likitumika vizuri litatoa fursa nzuri ya kuuziana bidhaa wenyewe kwa wenyewe na hivyo kuleta tija kubwa kwa watu wetu badala ya kutegemea masoko ya nje ambayo kuyafikia ni gharama kubwa.
Kusema kweli tumefurahi sana kwanza kuwa washindi wa jumla. Kwanza tumejizatiti kuhamasisha Watanzania lakini pia watu wote wa East Africa kutembelea maeneo haya ya vivutio vyetu, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo lazima tujivunie, ni vitu ambavyo ni adimu. Kwa hiyo tunafurahi kwa furaha yetu hii tunajumuisha watu wote waje kutembelea katika vivutio hivi.
Na tuhitimishe habari hizi kwa kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, farisi za Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei za bidhaa muhimu katika soko la dunia.